Naitwa Dr. Salome Renatus, ni daktari wa macho kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, na nipo hapa kwa ajili ya kupata kuzungumzia ugonjwa huu uliopo sasa wa red eyes au macho mekundu. Nitakwenda kuelezea maana ya ugonjwa huu, lakini pia nitaelezea dalili, nitaelezea pia namna ugonjwa huu unavyosambaa, na pia tutaona tiba yake iko vipi na namna pia kujikinga. Nikianza na kuelezea ugonjwa huu wa red eyes au macho mekundu, actually kuna mambo mengi ambayo yanapelekea macho kuwa mekundu. Kwa mfano ajali, mtu akipata ajali anaweza kupelekea macho kuwa mekundu. Pressure ya macho au ya jicho inaweza kupelekea pia macho kuwa mekundu. Hata pia kwa mtu anayevuta sigara, anayetumia sigara, nayo pia inaweza ikapelekea macho kuwa mekundu. Lakini kwa leo nitakwenda kuelezea ugonjwa wa macho mekundu kama mlipuko uliotokea hivi karibuni.
Macho mekundu.
Ugonjwa huu ni maambukizi ya kirusi katika ngozi ya juu ya gololi ya jicho ambayo kitaalam tunaita viral conjunctivitis, ambayo ni viral conjunctiva. Na maambukizi haya yanasambaa kwa kasi kubwa na huathiri watu wa rika zote, ikiwemo mtoto, ikiwemo kijana, ikiwemo mtu mzima na hata mzee. Na maambukizi haya yanasababishwa na virusi ambavyo kitaalamu tunaita adenovirus kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 80. Na inamchukua mtu takribani siku 5 mpaka 14 kuanza kupata dalili. Na hizi
Baada ya kupata maambukizi.
Ndiyo. Inamchukua mtu siku 5 mpaka siku 14 ndipo anaanza kupata dalili, anaanza kuona zile dalili. Na dalili hizi zinaweza zikaathiri jicho moja au zikaathiri macho yote mawili. Japo mara nyingi inaathiri macho yote mawili. Na kwa dalili hizi pia mtu anaweza akapata aidha baadhi au zote. Dalili hizi zikiwemo pia jicho kuwa jekundu kama ugonjwa wenyewe unavyojieleza, red eyes. Na Waswahili wanasema labda jicho limeweza kuvulia damu ndani ya jicho. Lakini pia dalili nyingine, macho kuvimba, hususan katika vifuniko vya macho. Na pia tongotongo kutoka ambazo zinaweza zikawa ni nyeupe au za njano, hususan pale anapokuwa anaamka hivi naniri kope zinakuwa zimegandamana kutokana na uchafu ule unaokuwa unatoka. Lakini pia dalili nyingine inaweza kuwa ni muwasho kwa macho, na pia mtu anapokuwa anachezesha ile gololi ya jicho inaweza kumpelekea kuhisi maumivu na hata pia kuhisi kama vile kuchoma choma au kunakuwa na mchanga. Na pia dalili nyingine, anakuwa anaogopa mwanga, hawezi kuhimili mwanga unapokuwa mkali. Dalili nyingine pia inaweza kuwa ni machozi kutoka kwa machozi mengi kumtoka katika macho yake. Na pia inaweza ikapelekea pia hata uoni kuwa hafifu. Lakini katika hizi sambamba na dalili hizi zipo dalili zingine ambazo kimsingi hazipo moja kwa moja katika macho. Na dalili hizi ni kama vile mwili kuchoka, mwili anachoka sana, kichwa kinamuuma, na hata pia kwa wengine wanaweza wakapata homa. Hizo ni dalili za ugonjwa wa red eyes ambayo ni macho mekundu.
Sawa, mwanzoni wakati unaelezea kwamba ugonjwa wa red eyes unatokana na kirusi. Kirusi hiki kinaweza kustahimili kuishi kwenye vitu gani? Tumezoea wakati mwingine wanasema labda kirusi hichi kinaishi zaidi kwenye eneo la majimaji na nini. Kirusi hiki kinaishi zaidi kwenye eneo gani na kinaweza kukaa kwa muda gani mpaka kikapotea kisiweze kumwambukiza mtu mwingine?
Asante kwa swali zuri. Kirusi hiki kinapenda kukaa maeneo yenye majimaji.
Ndio.
Kwa mfano labda tukisema katika machozi, tukisema katika nanili majimaji yanayotoka katika pua au kwa makamasi au katika hata mate. Kirusi huyu anaweza kukaa mahali palipo na maji. Na pia ukisema kwamba inachukua muda gani kirusi huyu kuweza kuhimili katika kuishi, inategemea na mazingira pia. Kwa mfano labda unakuta mazingira yenye baridi au mazingira yenye joto, kwa hiyo inategemea na mazingira.
Umesema anaweza kuishi kwenye maeneo yenye majimaji ambayo hata kwenye mate, kwenye kama mafua wanasema kama sehe, lakini machozi.
Ndio. Exactly, ndio.
Haya maeneo mengine ambayo kirusi huyu anaweza akaishi hawezi kuleta madhara isipokuwa akienda machoni peke yake.
Actually kwa naweza nikasema mazingira ambayo kirusi huyu anaishi ni mazingira yenye majimaji, hususan katika sehemu ambazo zipo usoni ikiwemo macho, pua pamoja na mdomo. Ndio mazingira kwa takwimu zinavyoonyesha, ndio mazingira ambayo yanaonyesha kirusi huyu anaishi.
Na mtu akianza kupata dalili, ni hatua gani ambazo haswa anapaswa kuzifuata baada tu ya kuanza kuona anapata dalili za kupata ugonjwa huo wa macho mekundu?
Okay. Baada ya kuona dalili za ugonjwa wa macho mekundu, naweza nikasema kwamba yani naongelea kuhusu tiba sasa, kwa sababu anapopata zile dalili anapopata zile dalili, kuna muda atashindwa kuhimili kutokana na maumivu kwa makali, hivyo itamlazimu kufika hospitali kwa ajili ya kuonana na daktari. Na kirusi huyu au katika ugonjwa huu hakuna tiba maalum kwa ajili ya kumwondoa kirusi. Na tiba tunaitoa katika mahospitali, dawa tunazozitoa ni kwa ajili ya kuweza kupunguza makali ya dalili, lakini pia kumsaidia kuupa mwili uwezo wa kupona kwa haraka, kwa sababu miili yetu kwa magonjwa ya virusi, miili yetu inaweza kumudu, japo tu inahitaji muda kwa ajili ya kuweza kupambana. Na japo tunashauri maji yanaweza kusaidia, lakini pale dalili zinapozidi ni heri akafika katika kituo husika kwa ajili ya kuonana na daktari.
Tukisalia hapo hapo, tangu katika jamii ugonjwa huu uibuke, jamii imekuwa na njia mbalimbali inazichukua ili kuhakikisha inatokomeza tatizo hili, kama kutumia maziwa ya mama, maji ya chumvi, sukari. Pengine njia hizi huenda zikawa zinaweza kuleta madhara yoyote kwa yule mtumiaji ambaye anaweza kaa anatumia kulingana na dalili ambazo umekwisha kuzieleza.
Ni kweli ipo inasemekana hivyo kwamba kuna watu wanaotumia maziwa ya mama, chumvi, maji yenye chumvi na hata wengine wanasema mkojo. Lakini naomba nielezee kama ifuatavyo. Nikianza na maziwa ya mama. Maziwa ya mama si salama kutilia machoni. Kumbuka maziwa ya mama ni kwa ajili ya mtoto kunyonya. Na pia unapotilia maziwa ya mama katika macho kwa nia ya kuweza kama tiba, inaweza kupelekea ukapata maambukizi mengine zaidi, ikiwemo bakteria hata na fungus. Na pia inaweza kupelekea kuharibu kile kioo cha macho na kupelekea uoni kuwa hafifu na hafifu zaidi.
Kwa hiyo si salama. Na mpendwa msikilizaji, sikushauri uwe utumie maziwa ya mama. Na nikienda katika chumvi, maji yenye chumvi, imekuwa ikizoeleka kwamba maji ya chumvi yanasaidia, lakini sasa labda niseme tu kwamba wajua kila mtu ana kiasi kadhaa ambacho anapenda katika chakula. Sawa, kuna mwingine anapenda chumvi kidogo, kuna mwingine anapenda chumvi nyingi. Sasa hatuwezi kujua exactly ni kiasi gani cha chumvi ukitilia kwenye maji inaweza ikawa kama tiba katika macho yako. Kwa hiyo pia katika hilo, kwa sababu hatujui ni kiasi gani, kiwango gani ambacho kinafaa, sishauri mpendwa msikilizaji. Na pia nikielezea katika mkojo, kwa kweli si salama, kwa sababu mkojo ni taka mwili. Sasa taka mwili alafu vile unachukua unatia machoni, unaweza kusababisha madhara ambayo yatakuwa ni makubwa zaidi. Sishauri utumie maziwa ya mama, wala sishauri utumie mkojo, na wala pia sishauri utumie maji yenye chumvi kwa ajili ya kutibu. Ni heri ukapata kufika hospitali ukaonana na daktari, then yeye ndo ataamua namna gani ya kukusaidia.
Na vipi kuhusiana na vitunguu swaumu? Kuna watu wamesema kwamba vitunguu swaumu pia vinasaidia kwenye kutibu red eyes.
Vitunguu swaumu pia nilisikia, lakini hapana. Yaani unaweza kupelekea madhara makubwa katika kioo cha jicho na hivyo kupoteza hata uono. Ugonjwa huu kuna wengi wamekuwa wakiniuliza labda tukitazamana tayari ushapata ugonjwa, lakini si kweli. Lakini kikubwa ugonjwa huu unaambukizwa pale mtu unaposhika machozi au tongotongo kutoka kwa mtu aliye, kutoka katika macho ya mtu aliye na maambukizi, utapata pia. Lakini pia hata kugusana mikono, tuna ile tunasalimiana kwa mikono, hasa ile kusalimiana kwa mkono na mtu mwenye maambukizi pia inaweza ikasababisha ukapata maambukizi. Na pia hata kugusa sehemu au kitu ambacho mtu mwenye maambukizi amegusa au amekitumia, inaweza pia ikapelekea maambukizi. Na ni namna gani pale pengine tukisema labda mfano vitasa vya majumbani au katika mahali popote pale, unakuta labda mwenye maambukizi labda pengine katumia leso labda kufuta labda machozi pasipo kujali usafi, anaenda anashika kitasa, anafungua, anaendelea zake. So pale unapo mtu mwingine ambaye hajapata maambukizi haya anapogusa tu kile kitasa, inaweza kupelekea na kushika macho yake, anaweza kupelekea pia akapata maambukizi haya. Lakini si tu katika vitasa, hata vitu mbalimbali ambavyo mtu mwenye maambukizi amevigusa, ikiwemo simu, vitu vyovyote vile. Kwa hiyo tujaribu pia kuepuka katika uchangiaji. Wote mnaonisikiliza, na ningependa kuwashauri kwamba tuchukue tahadhari. Ugonjwa upo katika mkoa wetu. Kikubwa tuchukue tahadhari ili tuweze kukata ule mnyororo na kuweza kupunguza visa na maambukizi, kuyatokomea mbali yasiendelee kuongezeka. Na pale kwa mgonjwa yeyote yule, kwa mtu yeyote yule mwenye changamoto au mwenye dalili kama ambazo nimekwisha zitaja, ningekushauri fika katika kituo cha afya chochote kile kilichopo karibu yako, au fika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, tutakusaidia.